Mtazamaji wa Chemba TV, huu ni mtanange wa kati ya Gwaiba FC pamoja na Kambi ya Nyasa. Sasa dakika 90 za mchezo zimeisha na matokeo yamekuwa ni ya kustaajabisha kweli kweli. Hapa niko na moja kati ya kocha wa timu ambaye imecheza siku ya leo ambaye ni kocha wa timu ya Kambi ya Nyasa. Kocha, habari za muda huu?
Salama kabisa.
Hongera kwa matokeo, pole na kazi.
Asante, nashukuru sana.
Na matokeo ya goli 4-1. Imekuwaje? Mbona imekuwa surprise kubwa kwa watu wengi katika mchezo wa leo?
Kwa uchache tu nijitambulishe kwa majina, mimi ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi, naitwa Jeremia Gelvas Masolwa. Kwa lugha nyingine mimi ndio polisi kata wa kata hii ya Chemba ambayo inahusisha vijiji vitatu, Kambi ya Nyasa, Chemba lakini pia na Chambalo. Mimi nimekuwa mwalimu lakini pia nimekuwa mlezi wa timu ya Kambi ya Nyasa FC, na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo nimewaandaa vijana wangu. Tulifanya programu nzuri kuanzia mwanzo mwa juma mpaka mwishoni mwa wiki, lakini siku ya leo kama ilivyo ada, Mwenyezi Mungu ametujalia basi tumeondoka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya timu ambayo imetoka wilayani pale inaitwa Gwaiba FC.
Safi kabisa. Timu yako imekuwa ikionyesha ufanisi namna ambavyo tukuweza kutegemea. Nini siri? Umesema umekuwa na mazoezi ya wiki nzima. Nini ufanisi wa zaidi ambao umefanya mpaka kupata matokeo haya manono kabisa?
Kikubwa ambacho mimi nimekipandikiza kwenye mentality ya wachezaji wangu, cha kwanza ni kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Yaani unavyoanza jambo lolote mtangulize Mungu, lakini mwishoni baada ya matokeo mazuri kama haya tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kingine ambacho mimi nimewasisitiza wachezaji wangu ni habari ya nidhamu, discipline. Nidhamu ni kitu kikubwa mahala popote, uwe shambani, uwe kwenye biashara, uwe kwenye habari ya football kama hivyo. Kwa hiyo mimi na kila sababu ya kuwashukuru wachezaji wangu kwa namna ambavyo wana nidhamu kwenye uwanja wa mazoezi, lakini pia kwenye pitch. Mnaweza mkaona tumeshinda goli 4-0 na kwa nidhamu ya juu. Yaani refari wamemruhusu refari akafanya kazi yake, lakini pia hata timu pinzani wamepewa fursa ya kucheza mpira. Kwa hiyo wachezaji wangu wameonyesha nidhamu kuanzia mchezaji wa kwanza, golikipa namba 1 mpaka mchezaji namba 11 na mpaka mashabiki wote wamekuwa na nidhamu. Mnasemaje mashabiki wangu?
Tunashukuru sana, unaweza kuendelea na mazoezi. Asante sana kazi, hongera kazi. Na bana, hapa niko na mmoja kati ya kapteni wa timu ya Kambi ya Nyasa. Anaweza kutambulisha jina. Unaitwa nani kaka?
Kwa majina naitwa Jamal Ramadhani.
Safi kabisa. Timu yako imekuwa na ushindi mnono siku ya leo. Nini siri ya mafanikio kwa haraka haraka?
Cha kwanza siri ya mafanikio ni discipline kwenye mchezo na kumsikiliza kocha anasema nini.
Safi kabisa. Mimi nashukuru sana. Hongera sana. Hapa niko na mmoja pia na ya kapteni ama kapteni wa timu ya Gwaiba FC. Anaonekana ana hali nzito kabisa. Kaka, habari ya saizi?
Safi, kwema.
Unaweza kutambulisha jina lako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rivado Helman, kapteni wa Gwaiba FC. Ndio.
Bana, matokeo yamekwenda mrama. Matokeo yamekuwa mazito kwenu. Nini kimetokea? Mmekuwa mkionyesha namna ambavyo mnajipanga na game hii, lakini imekuwaje?
Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, lakini kama tunavyojua mpira una matokeo matatu, kuna sare, kufungwa na kushinda pia. Kama leo mchezo uko upande wetu tumeweza kufungwa, lakini tutajipanga zaidi. Naamini watakuja, tutawafunga na naahidi video ipo. Game ijayo tunawafunga hawa jamaa. Tunaomba wiki ijayo waje pale.
Bana kapteni, asante, anaomba mechi wiki ijayo na anasema lazima watawafunga. Huyu ni kapteni wa timu ya Gwaiba. Bana, pole sana na kazi, unaweza kuendelea na kazi yako. Bana, ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni Chemba TV. Tunakupa matukio na namna ambavyo tukio leo limeweza kufana. Mchezo umeweza kuisha, lakini hapa niko na kocha wa timu ya Gwaiba FC. Kocha, habari ya saizi?
Salama salama.
Unaweza kujitambulisha jina lako?
Kwa majina naitwa Steven Hanga, kocha wa Gwaiba FC.
Bana kocha, matokeo leo yamekuwa na mrama kwenu. Ushindi wa goli 4-1 katika timu ya Kambi ya Nyasa dhidi ya Gwaiba FC. Nini kimetokea?
Kambi ya Nyasa wameweza kutumia nafasi zao vizuri wakascore. Tulijaribu kupata chance na sisi kwa timu yetu tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo tunawapongeza wapinzani wetu, wamejitahidi kutumia nafasi zao na mwisho wa siku wamepata ushindi kwenye mchezo wa leo.
Kikosi chako kimeonekana kikifanya usajili mkubwa, kimeonekana kuwa na wachezaji ambao wana hulka ya uchezaji, lakini pia wana namna ambavyo wanacheza mpira kwa kasi ajabu, lakini leo matokeo yamekuwa hivyo. Nini kilikuwa sababu kubwa ya kutokuweza kufanya vizuri katika mchezo huu?
Sababu kubwa ni walikuwa hawana mechi fitness. Wachezaji walifanya mazoezi ya mwisho, lakini ile fitness na recovery ya wachezaji ilikuwa ya kiwango cha chini. Kwa hiyo inaweza kama ulishuhudia mchezo ulikuona kuna baadhi ya matukio wachezaji walikuwa wanashindwa kuyafanya uwanjani kwa sababu tu ya kukosa zile fitness na kuonana kwenye space zao. Kwa hiyo hilo tutalifanyia kwenye uwanja wa mazoezi, tutajaribu kujipanga na wenyewe wakija kutufuata sisi, tunaahidi kabisa Tutawapa mchezo mzuri.
Nashukuru sana. Asante sana kocha. Endelea na kazi. Bana, ndugu mpenzi mtazamaji Chemba TV, hapa tuko matangazo ya moja kwa moja kwenye haya mtanange huu ambao umeisha kwa dakika 90 na kushuhudia magoli 4-1, timu ya kambi ya Nyasa ikishinda vizuri kabisa na timu ya Gwaiba ikiondoka na goli moja tu. Niko na mashabiki nao wamekuwepo wakisema dakika 90 zimekuwaje. Karibu. Tuko na shabiki wa kambi ya Nyasa. Kaka, habari ya saizi?
Salama kwema sasa.
Safi kabisa bana, matokeo yamekuwa mazuri sana upande wenu. Nini au unajisikiaje?
Kwa kweli si kiufupi tuko vizuri kwenye upande wa mpira na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia.
Unaziambia nini timu zingine ambazo zinataka mechi na nyinyi, na pia Gwaiba wamesema kwamba wanawataka tena wiki inayokuja, unasemaje?
Si tuko vizuri na tutaweza kwenda kule, kwenda tutaenda, ila kiukweli si tuko vizuri.
Safi, umejisikiaje na mechi ya leo?
Nimeshikia vizuri sana kwa sababu ni matokeo yetu mazuri.
Nashukuru sana, asante sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, hao ni mashabiki ambao na wenyewe wameonyesha furaha katika mechi hii ambayo imekuwa ya aina yake iliyofana na matukio mengi ikishuhudia magoli 4. Tuko pia na shabiki mwingine kambi ya Nyasa hapa. Kaka, habari ya saizi?
Salama kabisa, mwandishi habari.
Unaitwa jina gani?
Naitwa Mohamed Jali.
Safi kabisa. Shabiki, umeona mtanange wa dakika 90, umeuonaje na umejisikiaje kwa mechi ya leo?
Mtanange ni mzuri, tumejisikia vizuri. Tuendelee na game hii.
Safi sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Safi sana.